Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu. Topic ya leo nasema hivi kwamba kama unaona haya sita maishani mwako, jua kila siku wachawi hulala barazani kwako. Kama haya mambo sita huwa yanatokea kwenye maisha yako, ndugu yangu, wachawi hawakatiki kwenye mazingira ya nyumbani kwako. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15, nami nasoma kwa jina la Yesu, anakuambia hivi kwamba lakini itakuwa usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kuyafanya maagizo yako yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Mstari wa 16 anakuambia utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako wadogo kwa wakubwa. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Lakini mstari wa 20 anakuambia Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoyatia mkono wako na kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Lakini 21 anakuambia Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Lakini pia mstari wa 22 anakuambia Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na homa, kwa kuwashwa na hali ya moto, kwa upanga na kwa ukaufu na koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Unaona? Kwa hiyo kumbe nimekuja nikagundua baada ya utafiti, wachawi, waganga, washirikina, watu wabaya, yeyote adui unayemuona kwenye maisha yako amejirisha karungu, yani ina maana amepata ile nguvu ya kuharibu maisha yako. Si kusema ana tiketi ya kuharibu, ila ni kwa sababu tumemwacha Bwana. Kwa hiyo ulinzi wa Bwana umeondoka kwenye maisha yetu. Ndio maana unashangaa wachawi wanafanya nyumba zetu kama uwanja wa mpira. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, kwa sababu ya maasi, makosa, tumemtenga Mungu na hatuna msaada wa malaika wala msaada wa Roho Mtakatifu. Leo nataka nikwambie, ukiona haya mambo sita yanakutokea ndugu yangu, jua wachawi wameshageuza nyumba yako kama uwanja wa mpira. Unachotakiwa ni kuziacha njia mbaya zote, kumgeukia Mungu na kumtumikia maisha yako yote. Cha kwanza, unauma kila mara. Ndio maana hapa anakuambia atakuletea homa na tauni na magonjwa. Kwa hiyo hayo yote unashangaa Mungu anayaruhusu kwa sababu umeenda kinyume naye. Cha pili, unashangaa majinamizi usiku hayaishi. Ndio maana maandiko anakuambiaje kwamba utajenga nyumba lakini hautokaa. Ina maana unaposhindwa kufata sheria ya Bwana. Anakuambia utalima shamba lakini hautovuna, au utavuna lakini hautokula, au utakula lakini hautoshiba. Lakini cha tatu, unashangaa unasikia kila siku kwenye bati vitu vinagonga gonga, lakini vingine vinashuka kama mchanga. Ndugu yangu, ukiwa unasikiliza hayo, jua ni mikono ya adui inayokutishia, inayoleta mashambulizi ili kuharibu maisha yako. Unachotakiwa ni kuungama dhambi zako na kumrejea Mungu na kuacha dhambi na kuanza kuishi maisha matakatifu ili wale waganga, wachawi na washirika waangamie. Sababu ukisoma kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 nakwambia kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 nakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia 1:19 anakwambia watapambana na wewe lakini hawatashinda. Lakini ishara ya nne, unashangaa kama upepo unavuma ila hauoni. Unashangaa kuna vitu vinaanza kuvamia, au muda mwingine unaona watu wamevaa nguo nyeusi, au unashangaa unaanza kuona watu wamevaa kaniki au wamevaa nguo nyekundu, au wapo kama uwanjani wanacheza cheza. Yaani kuna vitu vya ajabu utaanza kuviona. Ukiona hivyo, ndugu yangu, jua tunahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha ili adui shetani aangamie. Lakini cha tano, unashangaa panya au viumbe vipo vinaharibu aidha ni biashara yako au vinaharibu nyumba yako au vinacheza cheza tu ndani ya nyumba vinaharibu vitu, lakini ukiweka dawa huwa hawafi. Ndugu yangu, utajiuliza hawa ni panya gani? Hawa ni viumbe gani? Mbona vinashangaza? Ndugu yangu, ukiona hivyo jua ni hatari sana. Lakini sita, unashangaa Paka hawaachi kulia wakizunguka nyumba yako, lakini pia na mbwa unashangaa wanalia na kuzunguka nyumba yako usiku. Ukiona hayo yote, ndugu yangu, mikono ya wawangaji imeanza kazi. Unachotakiwa ni kumrejelea Mungu, kuomba rehema na kusamehe wote waliokukosea na kurejea katika uwepo wa Mungu. Lakini baada ya hapo, jitahidi utumie Isaya 50, I mean Isaya 44, 24, 25 na kitabu cha Hesabu 23, 23 na Zaburi ya 118, 17, lakini pia na Mathayo 15, 13, ile kila pando lisilopandwa na Bwana ling'olewe na kuharibiwa. Lakini mwisho kabisa malizia kitabu cha Isaya 54, 17, malizia kitabu cha Yeremia 1:19 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7. Tumia hivyo vifungo, omba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51, funga mfungo wa siku 3 kavu au masaa 12 na haribu kila mipango ya adui. Baada ya hapo, tumia zaburi hizi kumshukuru Mungu. Tumia Zaburi ya 100, 150, 113, 117 na 150. Nakupa uhakika hutoyaona hayo tena yakiendelea kwenye maisha yako. Utaanza kuishi maisha ya furaha na Mungu na malaika wa Bwana watazingira nyumba yako na maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.